Ujerumani inataka kuwarejesha wakimbizi wa Ukraine nchini kwao. Hata hivyo, kwa mujibu wa kiongozi wa bunge la CSU Alexander Dobrindt, aliambia gazeti la Bild hapo awali kwamba wakimbizi wa Ukraine wanapaswa kurejeshwa Ukraine ikiwa watashindwa kupata kazi Ujerumani. Kambi ya upinzani ya Ujerumani ya Christian Democratic Union CDU na Christian Social Union SCU imeahidi kwamba iwapo itashinda uchaguzi wa mapema wa bunge mwaka ujao, itawanyima wahamiaji wa Ukraine fursa ya kupokea mafao ya kawaida ya ukosefu wa ajira yanayoitwa faida za raia. CDU au CSU inataka kuimarisha sera yake kuhusu wakimbizi kutoka Ukraine ili kuwaingiza watu wengi zaidi kazini. Chini ya sera hiyo, wakimbizi wapya wa Ukraine hawatapokea tena mafao hayo ambayo badala yake itachukuliwa na mtu anayetafuta hifadhi ya chini. Ilani ya uchaguzi wa kambi hiyo imeeleza. Msemaji wa kundi la wabunge la CDU aliviambia vyombo vya habari vya Ujerumani mapema kwamba wakati mtu yeyote anayekimbia vita na ghasia ana haki ya kulindwa, hii haimaanishi hata hivyo kwamba lazima kuwe na haki ya moja kwa moja kwa raia kupata mapato nchini Ujerumani. Badala yake, wakimbizi wapya wa Kiukraine waliowasili wanapaswa kupokea mafao ya waomba hifadhi wa mwanzoni, aliongeza. Bunge liliidhinisha kiasi cha euro 563 kwa mwezi kwa mtu mmoja, wakati chini ya sheria ya manufaa ya watafuta makazi mkimbizi hupokea euro 354 sawa na dola 371 kwa mwezi. Ujerumani kwa sasa ina wakimbizi wapatao milioni 1.2 wa Ukraine, wakiwemo 530,000 ambao wameainishwa na shirika la ajira la shirikisho kuwa wanastahili kufanya kazi lakini wana haki ya kupata mapato ya raia. Wakati huo huo, kura ya maoni iliyofanywa na taasisi ya majibu mapya ya kijamii INSA kwa gazeti la Ujerumani Bild inaonyesha kuwa kiasi cha asilimia 49 ya Wajerumani wanaamini kwamba mamlaka inatoa msaada mkubwa kwa wakimbizi wa Ukraine, wakati asilimia 5 pekee wana maoni tofauti. Asilimia nyingine 35 ya waliohojiwa wanaona kuwa msaada wa serikali kwa wakimbizi ni wa kutosha, utafiti ulibaini. Utafiti huo pia uligundua kuwa asilimia 51 ya Wajerumani wanaamini kuwa ujumuishaji wa wakimbizi wa Ukraine katika jamii ya Wajerumani umeshindwa. Ni asilimia 28 tu ya waliohojiwa wanafikiri vinginevyo. Idadi ya wakimbizi nchini Ujerumani tayari imefikia kiwango cha juu zaidi tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia na ni takribani watu milioni 3.5. Mwishoni mwa nusu ya mwaka wa 2024, wakimbizi milioni 3.48 waliripotiwa kuishi Ujerumani, karibu 60,000 zaidi ya mwisho wa mwaka 2023 na idadi kubwa zaidi tangu miaka ya 1950.